You got again, you got again. I don't wanna play no games, play no games. Yeah. What's up, ladies and gentlemen? Mambo vipi? This is IoT Extraordinary now is right bwana, tuko na story moja kuhusiana na Drake and Chris Brown. No Guidance imeibiwa, mistari imeibiwa, beat limeibiwa, idea imeibiwa. Miongoni mwa song ambayo ilifanya kolabo ikawa ni kubwa na ikaingiza faida ni song la No Guidance ambalo lilikuwa si tu kuondoa beef ambayo ilikuwa kati ya Drake na Chris Brown, lakini ilikuwa ni kufanya mziki as a love together, right? Umeona bwana, No Guidance ikapenetrate kwa watu wengi sana, right? Tunapoongea ni kwamba producer na star wa muziki wa R&B Mr. Kopa na producer Timos wamesema kwamba idea, beat na muundo na mistari katika No Guidance zilikuwa ni za kwao na zimeibiwa katika nyimbo yao ya I Have Love, I Love. Umeona bwana, so si kibongo bongo hivi, umenielewa bwana? Kwamba kuna mtu kaiba song langu kama tunazisikia sana, kumbe hata mambele bwana, kuna namna fulani ambapo inaweza katokea bwana, mtu akafunguka kwamba song langu bwana ulichukua idea kule, umeshanielewa, si kwamba kinini kinachoendelea right au kitakachoendelea, lakini bwana Mr. Kopa na producer Anzo wamesema kwamba nyimbo la No Guidance lina vitu vao, lina mali yao, au sio? Au ni mali yao. Pole sana Chris Brown, pole sana Drake Champion Bump, right? Tunaona kwamba mtajibuje na tutakuwa tunawapa the update imekuwa kuwaje mwenye mwezi Rika.